Hujambo na karibu mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia akaunti yetu ya UN News Kiswahili YouTube. Leo tarehe 4 siku ya Alhamisi mwaka 2018 mwezi Januari. Mwenyeji wako naitwa Leahmushi na kukaribisha tuwe sote. Katika jarida hii leo tunaanza na chanjo ya udhibiti wa ugonjwa wa homa ya matumbo au wengi wanaofahamu kama typhoid. Shirika la Afya Ulimwenguni limethibitisha chanjo hiyo. John Kibego ana undani wa taarifa hiyo.
Ikiwa na jina la TCV, chanjo hiyo ni bunifu na pamoja na kuwa na kinga ya muda mrefu kuliko chanjo za sasa, mtumiaji anahitaji dozi chache. WHO imesema zaidi ya hayo, chanjo hiyo inaweza kupatiwa watoto wenye umri wa kuanzia miezi 6 kupitia mpango wa utoaji wa chanjo kwa watoto. Kitendo cha WHO kutangaza kuwa chanjo hiyo ya TCV inakidhi vigezo kina maana kwamba sasa inaweza kutumiwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la watoto UNICEF na ushirika wa chanjo duniani GAVI na kusambazwa kwenye nchi za kipato cha chini ambacho homa ya matumbo au typhoid imekuwa na madhara makubwa. Ni katika nchi hizo ambako mara nyingi watoto na watu wazima hupatiwa viua vijasumu au antibiotic kwa homa tu inayodhaniwa kuwa ni ya tumbo na hatimaye kusababisha usugu wa dawa. Tayari GAVI imepitisha dola milioni 85 kwa ajili ya ununuzi wa chanjo hiyo ya TCV kuanzia mwaka ujao wa 2019. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka homa ya matumbo husababisha vifo vya zaidi ya watu 160,000, idadi ambayo ni kati ya wagonjwa milioni 11 hadi milioni 20. Kwa mujibu wa WHO, ukuaji wa miji, mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa mipango miji bora ni miongoni mwa sababu za kuenea kwa homa ya matumbo.
Shirika la Umoja wa Mataifa miongoni mwa shughuli zake wanazozifanya ni pamoja na kulinda amani, lakini vile vile wanavyokuwa wanalinda amani wanatoa elimu na shughuli nyingine za kijamii wanazifanya. Basi huko Mali, MINUSMA imefanya jambo. Mbali na majukumu ya kusimamia amani, usalama na utawala wa sheria nchini Mali, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo au MINUSMA umeanzisha mpango wa elimu ya kuondoa ujinga na kutokujua kusoma kwa watu wazima, hususan wanawake. Kupitia mtandao wake wa Twitter, MINUSMA imesema mradi huo wa elimu hiyo ya watu wazima unatekelezwa mjini Gao kwa lengo la kudumisha amani na pia stahamala miongoni mwa jamii iliyogubikwa na migogoro ya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Mradi unatekelezwa kwa lugha ya asili ya Songhai na pia Kifaransa ili kujikita kuelimisha wanawake mjini Gao. Elimu ya mafunzo imejengwa kwa msaada wa MINUSMA kwa kushirikiana na serikali ya Mali. Hatua hiyo imeungwa mkono na wananchi wa Mali wakisema utasaidia wananchi hususan wanawake katika kujikwamua na umaskini siku za usoni. Hivi punde tutajiunga na mwenzangu Assumptamassoi katika makala ambayo yeye anaangazia namna ambavyo wakimbizi wa Syria wamepatiwa makazi huko nchini Ureno. Usibanduke.
And influence your work. And before I deliver my
Ukatili na uvunjifu wa haki za binadamu nchini Myanmar vimeendelea kuwaathiri wananchi wa kabila la Rohingya. Taarifa zaidi anayo mwenzangu Patricknewman.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Kimataifa ya Kusaka Taarifa nchini Myanmar, FFMM, Marzuki Darusman amesema hayo akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, baada ya timu yake kukutana na Warohingya huko Cox's Bazar nchini Bangladesh ambako wamesaka hifadhi.
The situation has not quite subsided.
Hali haijatengamaa Myanmar kikamilifu.
Myanmar, we continue to hear burns taking place,
Tunaendelea kusikia uchomaji moto ukiendelea na makataa pia. Hili linaendelea kuathiri jamii hii.
restrictions in place, and therefore this continues to impact on the community.
Amesema ukatili huo pia unajumuisha mauaji ya halaiki, ubakaji wa makundi ya watu kukamatwa kiholela na hivyo.
The evidence, of course, would be to make a conclusions and recommendation.
Ushahidi kwa hakika utatumiwa kuandaa hitimisho na mapendekezo kwenye Baraza la Haki za Binadamu yatajumuisha hatua za kinidhamu kwa wahusika wakuu wa ukatili huu wa halaiki.
And this would, of course, in terms of our mandate, include recommendations on steps to be being involved in these mass violations.
Mwezi Disemba mwaka jana, wajumbe watatu wa tume ya FFMM walizuru Malaysia kwa siku 5 ambapo walikutana na jamii ya wakimbizi. Ripoti yao itawasilishwa mbele ya Baraza la Haki la Umoja wa Mataifa mwezi Machi mwaka huu.
Na sasa tujiunge na mwenzangu Assumptamassoi ambaye yeye anakuletea makala ambayo inaangazia wakimbizi wa Syria waliopatiwa hifadhi nchini Ureno.
أول شيء إحنا كنا عايشين
Huyu ni Enas Fatla, raia wa Syria, akiwa ameketi kwenye kochi katika makazi yake mapya nchini Ureno, huko barani Ulaya.
Kulikoni Siria hadi Ureno?
استمرت الحرب أكثر من سنتين وإحنا ما اتخذنا قرار إنه نطلع برا، لأن كانت لسه منطقة آمنة.
Enas anasema walikuwa na maisha mazuri sana nchini Siria, lakini baada ya vita kushamiri kwa zaidi ya miaka 2 wakaona imetosha. Enas na familia yake waliamua kuondoka kwa Siria, kwani nchi yao haikuwa salama tena. Enas anakumbuka jinsi misururu ilivyokuwa mirefu ya kusubiri usafiri au mpango wa kuwatoa kwenye vita nchini Siria. Anasema iliwachukua zaidi ya miezi 6 kuondoka nchini humo hadi Uturuki.
نطلع برا لأن كانت لسه منطقة آمنة.
Hapa Enas anasema kwamba kutoka Uturuki kuelekea Ugiriki ilikuwa ni kitendawili kingine ambacho hata jibu lake lilikuwa ni gumu. Akiwa amevalia hijabu yake na sweta ya rangi ya waridi, Enas anaendelea kusimulia.
واتخاذ قرار إنه تطلعي من
Ulikuwa ni uamuzi mgumu kati ya uhai au kifo, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kutisha na wakati mgumu zaidi. Safari yetu ilikuwa sawa na safari ya kifo. Hofu kubwa ilikuwa ni kuingia baharini ili kufuata chombo au boti ili kuanza safari.
القارب.
Ilibidi sasa amwambie mumewe aitwaye Ahmed asake taarifa zaidi kuhusu ni kwa vipi basi wanaweza kwenda Athens kwa Ugiriki kupitia mpango wa kupatiwa makazi mapya kwenda nchi ya tatu, mpango ambao unadhaminiwa na Muungano wa Ulaya. Miezi 2 baada ya kujisajili kwenye programu hiyo, Enas na familia yake ya mumeo na watoto walipata taarifa kuwa uamuzi umeshafanyika.
بعد ما رحنا على مكتب ال UN خبرونا إنه
Umoja wa Mataifa ulitujulisha kuwa tutahamishwa Ureno. Ureno? Hata hatukufahamu Ureno ilipo. Tulichofahamu sisi ni kwamba Cristiano Ronaldo anatoka Ureno. Basi tulipatiwa simulizi mbaya na nzuri kuhusu Ureno, lakini sisi tulihisi tu mambo yatakuwa mazuri.
بس إحنا الحمد لله رب العالمين مؤمنين بالله عز وجل إنه كل شيء بيجي من الله يا محلى.
Mwanzoni walipata ugumu kidogo kuishi kwenye kijiji kidogo huko Ureno, lakini taratibu walizoea. Walipatiwa nyumba yao nzuri ya kutosha familia yao, na zaidi ya yote
وأنا كوني إني وحيدة وهون لابسة الحجاب، فمثل يعني كأنه سوبر ستار عم تمشي بالشارع.
Kuwa mtu pekee ninayevaa hijabu, nilijiona kama nyota ninapotembea mitaani. Watu wanasimamisha magari yao kunitazama. Nashukuru Mungu wanangu wameanza shule. Hii inanipa furaha. Miezi 5 baada ya kuwasili hapa, nami nilipata kazi.
بلشت شغل بعد ما استقرينا هون، يعني شي 5 شهور تقريبا أنا بلشت شغل بلار.
Enas anahitimisha simulizi yake akimwagia sifa Ureno na wananchi wake, akisema ya kwamba wanaheshimu dini za wengine, kwani kila mara yeye huenda kanisani ijapokuwa ni Mwislamu, na anakwenda kanisani kusherehekea nao sikukuu ya Kristo, na zaidi ya yote anasema kwamba
حط حلو لأنه حتى هون بالبرتغال
Tuna bahati kubwa sana kuhamia Ureno, hata kama watu wengine hawapendi. Tunashukuru sana programu ya uhamiaji, tumepata fursa ya kuwa na maisha mazuri. Asante Mungu.
Asante Assumpta Massoi kwa makala hiyo. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya jarida letu kwa siku hii ya leo kutoka hapa New York, Marekani. Mwenyeji wako naitwa Leahmushi, lakini pia katika jarida hili nilikuwa na msimamizi wangu ambaye ni Patricknewman, lakini vile vile tumeweza kumsikia Assumpta Massoi na John Kibego. Mpaka kufikia hapo hakuna la ziada, lakini nakusihi endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Twitter na YouTube, lakini pia bila kusahau, kama unataka kujifunza Kiswahili na kufuatilia habari hizi kwa undani zaidi, tembelea wavuti wetu ambao ni www.radio.un.org/sw. Kwa heri.